Ningependa kuuliza katika elimu jumuishi mmejipanga vipi hususan katika miundombinu? Kwa sababu mara nyingi ukiangalia kwenye shule zetu tunaona kunatengenezwa njia tu ya kuingia labda darasani kwamba wana njia yao maalum na wengine tunapita kwenye ngazi, lakini katika masuala ya vyoo, kule vyoo mtu ambaye hawezi kutembea, je, kuna utaratibu kuona kuna vyoo ambavyo vya watu ambao wana disabilities kwenye shule zetu? Sijui of course ripoti yako haijaniambia hivyo, lakini je, tunayo? Ukienda Mkalama tutazikuta, ukienda Iramba kuna vyoo vya watu wale ambao kabisa wana shida.
Tunaposema shule bora tunaongea program, au tunaposema shule bora tunaongelea shule iliyo bora? Tunasimamia wapi? Tunasimamia shule bora kwa maana ya program, au tunasimamia shule bora kwa maana ya shule iliyo bora? Shule ni mpango mkakati wa kitaifa uliweka jinsi ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Ilianza na watoto wenye ulemavu, ikaweka wapimwe, wapatikane mahitaji yao, waweze kusaidiwa ili shule ziboreshwe. Ndio maana Kasamu alisema tumeleta component ile ya watu wangapi, wataalamu kwenye halmashauri, ili afisa ustawi wa jamii akiwepo, afisa mipango na nini, ili tunapoiangalia shule iliyo bora, tunapoangalia mambo ya capitation, tunapoangalia uboreshaji wa shule, ujenzi wa shule, ni shule ngapi zimejengwa hii miaka ya karibuni hazina ngazi mtelezo? Ni kwa sababu tu ya uelewa. Kwa tunapoongelea ujumuishi, ujumuishi ni zaidi ya walimu, ni zaidi ya majengo. Ujumuishi kwenye maeneo yote. Vyoo vinavyojengwa, wale wataalamu wa halmashauri watusaidie viwe jumuishi kwenye kila maeneo. Kama ni ngazi zina vipimo vyake, iwe jumuishi, isiwe ngazi tena ikawa too steep. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujibu hilo swali kaka Sam katika mlengo wa ni jukumu letu kama serikali, ndio maana tupo kwenye mipango ya halmashauri tuweke, na ili wale wakandarasi wasimamie ili miundombinu iwepo.
Katika saizi miongozo yote ya ujenzi huwa inatakiwa izingatie nini? Hivyo vitu. Lakini kwenye miongozo yote namna gani ujenzi ufanyike, inatakiwa kila inanizo ziweze kufanyika. Aha, laini usimamizi wa nini? Wa mifumo. Kwa kuna ufundishaji, ujifunzaji, ujumuishi na usimamizi wa nini? Wa mifumo. Ni maeneo manne hayo. Sasa kwenye eneo la tatu ambao ni ujumuishi ndio kuna vitu vitatu: watoto wenye ulemavu, watoto wa kike, lakini na usalama wa wanafunzi. Kwa katika design ya mradi tukajikita hasa katika masuala ya behavior change. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mradi tunajikita kuhusu kina vitu vinafanyikaje. Kwa sehemu kubwa itakuwa ni kuhusu behavior change, kwani masuala ya capacity building wanabengi. Kwa sababu wakati mwingine haya mengine yote yanaweza yakafanyika, majengo yanaweza yakawekwa. Kwenda shule ina majengo mazuri lakini ina 5% ya ufaulu. Lakini kuna shule ipo chini ya mti lakini watu wanafanyaje? Wanafaulu. Sawa, majengo ni sehemu moja, lakini sehemu ya pili ambayo sasa ndio issue kubwa ni swala la behavior change. Mwalimu ambaye yupo darasani anatekeleza wajibu wake kwa ufanisi na kwa utaalamu, ana utaalamu unaomtosha. Anayemsimamia anamsimamia kikamilifu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama hayo yakifanyika vizuri, wakati mwingine haijalishi miundombinu ikoje, mtoto anaweza akajifunza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Eva Simoni Mosha, kaimu afisa elimu wa mkoa wa Singida. Tupo kwenye kikao kazi ambacho kinahusisha maafisa elimu wa shule za msingi, maafisa elimu taaluma, maafisa elimu elimu maalum, maafisa mipango, TSC, lakini pia wadhibiti ubora, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Na kimsingi lengo la kikao hichi ni kufanya tathmini ya mwaka mzima wa programu ya shule bora, ile mipango iliyowekwa mwaka uliopita, kuona ni kipi kimefanikiwa na ni kipi ambacho hakijafanikiwa, lakini pia kuweka mipango ya mwaka huu tunaotarajia uanze mwezi wa 4 mpaka mwakani mwezi wa 4. Na mipango hii tutakayoiweka katika ngazi ya halmashauri Itaenda katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kimsingi kikao hichi ni muhimu sana, na ndio maana mko mchanganyiko. Tunataraji hii mipango iwe ni ile ambayo itatatua changamoto au masuala mazima ya elimu na kuhakikisha kwamba mwanafunzi anasoma, kila mtoto anapata elimu iliyo bora, na ndiyo lengo. Tunategemea maafisa mipango watusaidie, tunategemea watu wa maendeleo ya jamii ambao pia wako kwenye ngazi za jamii, tunategemea wadhibiti ubora watusaidie kuhakikisha kwamba mipango hii tunaiweka kulingana na halmashauri yetu na mazingira tulionayo kwenye halmashauri. Tukitambua pia kwamba mipango hii itaenda ngazi ya taifa, lakini itategemea hii mipango tumeiwekaje. Kwa hiyo kama itakuwa ni mipango ile ambayo ni mizuri na wataona kabisa kwamba itasaidia katika halmashauri zetu, basi moja kwa moja itawekwa kwenye mipango, na ndio maana mwisho wa siku shule bora itakuwa inatusaidia kuhakikisha kwamba mipango hiyo inatekelezeka.